Wanafanya kazi. So leo officers mmefurahia kupata mjengo.
Amejenga na kukamilisha miradi yote iliyokuwa imekwama eneo bunge la Malava. Madarasa, vyoo, afisi na vyumba vyote vimejengwa huku masomo yakipigwa cheki kupitia migao ya maeneo bunge.
Our secondary school outside Malava, we have managed to give a total of 7,987,000.
Kwa niaba ya MCAs wa Malava na wapiga kura wetu, nataka kushukuru our manager NGCDF Malava, National Government kwa huu mgao wa basari ambao unaenda katika shule zenye haziko Malava na colleges zenye haziko Malava.
Amejenga magorofa na vyumba vya kawaida kwa muda mfupi, akiacha mihemko miongoni mwa wananchi wakitaka kumjua kiongozi huyu. Hamphry Sechelo, hili ndilo jina lake.
Tulizindua bursaries za shule within Malava constituency, na ningependa kuwaambia ya kwamba kufikia wakati huu hatuna deni lolote la mwanafunzi kwa zile lists tulipeana wa Malava.
Alianza safari hii ya kubadilisha taswira ya eneo bunge la Malava alipowasili kutoka kata ndogo la Lurambi, kaunti ya Kakamega, akija kama meneja wa CDF eneo bunge la Malava. Muda mchache baada ya kuwasili kwake, aliyekuwa mbunge wa Malava Malulu Injendi alifariki dunia na kuacha miradi iliyokuwa imeanzishwa, miongoni mwake ukiwa mradi wa kujenga chuo cha matibabu cha Malava kilichokuwa kikihitajika sana na wananchi wa eneo hilo.
Yale yenye tungependa kufanya ni mingi, lakini pesa naye ni nini? Ni kidogo, si ndio? So hii mambo yote mmesema, yote ni ya muhimu, lakini hatuwezi fanya hii mambo yote kwa wakati mmoja.
Ili kuweka msingi na kufahamu ataanzia wapi, aling'oa nanga kutembea kila wadi na kufanya vikao vya kutoa maoni, kisha akafahamu mahitaji muhimu yaliyokuwa yakihitajika maeneo mbalimbali ya eneo hilo.
Tunaongelea kuhusu elimu ama mashule. Wananchi wa Luanda sublocation wanaomba kwamba CDF iwanunulie gari la usafiri kwa shule ya upili ya Luanda.
Ni St. Monica Girls Namatala wameuliza shamba. Ya tatu, Namatala Primary wametaka madarasa 8.
Fubuye Primary is a center of excellence. Katika ward hii tulikuwa tumenakili 8 classrooms.
Ningependekeza kwa kila ward tuwe na shule za sekondari kwa kila ward nne nne zijengewe ghorofa.
Akifungua baadhi ya miradi na afisi, Sechelo ambaye ni meneja wa CDF amewarai wananchi kuunga mkono maendeleo, akisema bado hatatilia maanani kufanikisha matakwa ya wananchi kupitia hazina hiyo ya CDF.
Ofisi ya CDF ni ofisi ya siasa, lakini sisi tunafanya kazi na serikali kuu. Pale kwa ofisi sisi hatuna siasa. Sisi ni kutengeneza ama kutekeleza yale maendeleo serikali imepangia watu wa Malava. Na tunasema ya kwamba kura ikipigwa, yule mtu yeyote mwenye watu wa Malava watakuwa wameonelea ya kwamba akuja afanye kazi na ofisi ya CDF, sisi tunakaribisha yeye, tutafanya kazi na yeye, tutamwelekeza na kumuonyesha ya kwamba mahali tutakuwa tumefika, ili na yeye akuja aanzie pale, tuendelee na yeye kutimiza maendeleo ya watu wa Malava.
Leo hii ni siku ya furaha katika shule ya msingi ya Samitsi kwa sababu tumewatembelea kukuja kuwakabidhi madarasa 4 ambayo tulikuwa tumeyafanyia ukarabati. Tumekuja siku hii kwa niaba ya National CDF Board ambayo ilitupatia ile nafasi, tumekuja kuyatekeleza kwa sababu miradi inaendelea na bado itaendelea, kwa sababu tukipewa pesa lazima tupeane kwa wazazi ili wajue miradi inaendelea na wafurahie maendeleo yao, kwa sababu ni haki ya wazazi na wanafunzi.
Katika eneo hilo kila wadi imehusishwa, asiegemee upande wowote, kwani wadi ya Shiruku Mukai, shule ya msingi ya Samitsi na Malava KMTC zimejengwa.
Maeneo mengi kama Manda, Shivanga, Fubuye ikihusishwa. Amejenga ghorofa maeneo ya Kabras Mashariki katika shule ya msingi ya Kakoi na maeneo mengine.
Shule inaitwa Teresia Primary iwekwe administration block. Iweka na saa hizi it's complete na haiko in use. Tombo ilipata administration block na Magara ilipewa, na saa hizi hiyo building ya Namagara multipurpose hall inatumika.
Mjengo wa hivi karibuni Sechelo ameanzisha katika kata Ndoko na jipya lililoanzishwa Kabras Magharibi katika uwanja wa Shikuti na kuweka msingi mpya wa makao makuu ya afisi za makamishna wa eneo hilo. Sechelo pia amepanga kununua gari la shule katika shule ya msingi ya Isanjiro, likiwa gari la kwanza kabisa kuwahi kununuliwa katika shule ya msingi. Je, ametumia mbinu gani kufaulu kuendeleza miradi pasi na mbunge? Na je, unafahamu mbinu alizolenga kuepuka siasa katika maendeleo ya hazina ya CDF? Ungana nami katika awamu ya pili tuvumbue ukweli kuhusiana na mipango pamoja na hatua zake anazochukua ili kukamilisha maendeleo katika eneo hilo. Sami Shionga, kaunti ya Kakamega.